Acha! Hautakiwi kumshika mtu aliyekufa. Huyo mnayemwona hapo tayari ni marehemu. Msiogope, haya yote yanatokea kwa sababu ya Bakarobo na mke wake hawana mawasiliano mazuri kwa sasa. Kwa hiyo matatizo yataendelea kuwa katika huu msitu. Mnatakiwa muwe makini, la sivyo wote tutakufa katika huu msitu. Mimi ngoja niwaache niende kwa Baba Karobo ili nikaweke mambo sawa, kazi yetu iwe nyepesi. Lakini majukumu yote namwachia Kimbulu. Tumeelewana?
Haya, tuendelee na safari.
Mama, siku zote huwa nakuangalia tu na siku zote huwa nakusikilizaga. Sasa leo nataka unisikie mama kwa makini. Mwangalie baba yangu. Baba yangu ana miguu mibovu, lakini moyo wake haujapinda. Na baba yangu hawezi kukimbia, lakini amenikimbilia kila ninapoipaza sauti yangu. Lakini pia baba yangu hawezi kubeba mzigo, lakini amenibeba kwa maneno, kwa upendo, kwa sara. Lakini wewe mama umekuwa na miguu, lakini unakanyaga ndoto zetu. Umekuwa na mikono, lakini umegeuza panga ya maneno. Yaani unachekaga mara moja ndani ya mwezi, siku 29 unatudharau mimi na baba. Mama, kuwa na moyo wa huruma basi. Kama mapenzi yako madogo kwa baba, basi tuache kama tulivyo. Kama umeshindwa kumheshimu, basi muache tu, lakini usimvunje mbele yangu. Usimnyoshee kidole kwa ulimi wako mkali, maana si tu unamkosea yeye, unanikosea na mimi mama. Ni nini najifunza kutoka kwa wazazi wangu? Mama, sema basi.
Wewe bado mtoto, uelewi kitu. Niseme uwezavyo, lakini katu siwezi kuogopa maneno ya mtoto ambaye niliyemzaa. Nyinyi wawili mnafanana.
Nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Alfajiri imefika, anga inang'aa, Na mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa, na neka sauti kwa spika nipate ombea wada, na mara simu inaita jina langu twa, akisema mama yuhoi kitandani, ama si wa leo wa kesho, na kupona sizani upate japo neno la mwisho. Na mimi ndo mtoto wa pekee nyumbani wananitegemea, mdogo wangu wa kike hali dunia alishagolewa. Tazama jasho langu la unyonge, kipato akikidhi mahitaji, napiga moyo konde, ya Rabbi Mola ndo mpaji. Matatizo matatizo yatakwisha lini? Oh, matatizo kila siku mimi, matatizo yatakwisha lini? Japo likizo ni furahi na mimi. Mama,
Mwanangu, marahaba, vipi?
shikamoo. Safi, kumbe umeamka.
Nimeamka. Nashangaa leo kulikoni umeamka mapema.
Mama, baadaye hapa nimepata show, kuna sehemu nitakuwa nikaperform. Kwa hiyo nimeona niamke mapema, nifanye mazoezi, ili mradi nikienda huko nifanye vizuri. Si unajua kitu kizuri lazima ujiandae kwanza.
Kabisa.
Uhakikishe umejiandaa vizuri ili ukienda huko unachokifanya watu pia wakiappreciate.
Hiyo nyimbo nilikuwa naisikia inapendwa sana mtaani.
Ni kweli mama, hii nyimbo ilipendwa sana mtaani na mwenye nyimbo hii leo ndo ana show. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuperform kwenye show yake. Sasa nimeamua bora ni perform hii nyimbo ambayo ilipendwa sana na watu hapo nyuma, kwa sababu inawezekana ikawa ndio njia nyepesi ya yeye kunisikiliza mimi nilichokuwa nacho. Inawezekana mama, huwezi jua, nikapata nafasi nikaperform vizuri na yeye akaniona. Baadaye ukashangaa niko mbele huko. Mwenyezi Mungu akafanya wepesi.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mwanangu.
Amina mama.
Ila punguza hofu ukiwa jukwaani, sawa?
Naelewa mama, na ndio maana nimeanza mapema kufanya mazoezi.
Mwanangu, mimi ngoja niosheoshe vyombo, nikuandalie chai usiondoke na njaa, sawa?
Asante mama, basi ngoja mimi niendelee na mazoezi hapa.
Haya.
Mola kaniumba na subira, imani peke ngao yangu. Mbona nishasali sana ila mambo bado tafarani. Na mama kanifunza kikabila, nichunge sana aimi yangu, tena nijichunge sana na vya watu nisivitamanie. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito.
Karobo,
Abe baba.
hebu nenda ukacheze, jisikie amani mwanangu. Wakati wa Mungu ni sahihi. Jaribu kuikataa huzuni yako, acha kuwa na huzuni. Wewe nenda ukacheze, sawa mama?
Sawa baba, lakini mama ananichanganya, sijui amelogwa, maana sio kwa dharau hizo.
Kulogwa.
Baba Karobo, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Baba Karobo, shikamo.
Marahaba, ujambo Joan?
Jambo.
Naona umekuja kuniona.
Ndiyo, nimekuja kukuona. Nilikumisi kweli.
Umeona hadi wenzako wamekuja. Jisikie amani mwanangu, upaswi kuwa na huzuni kabisa.
Karobo, nimekuja na dada Yusta. Tumekuja tucheze kinyulinyuli.
Ndiyo Karobo, maana Joana anapenda kucheza na wewe, ndio maana nimekuja naye.
Mimi siwezi kwenda kucheza, sina raha.
Kwa nini hutaki kucheza Karobo?
Nina mawazo kuhusu baba yangu.
Karobo,
Abe baba.
unanipenda bi babako?
Ndiyo baba, nakupenda.
Basi nenda kacheze. Umri wako sio wa kuwa na mawazo. Hayo mawazo huwa yanawakuta watu wazima. Aya, amka ukacheze.
Sawa baba.
Mwanangu Karobo ana kiu kubwa, mimi nipone, lakini yule mtu mfupi amenihakikishia kwamba dawa inakuja. Leo ni siku ya tatu, hajarudi tena. E Mungu, fanya wepesi, mwanangu anaumia sana. Fanya wepesi basi niweze kupona. Na imani nikisimama kwenye hichi kiti ni lazima nitamtunza mwanangu. Alafu mama Karobo sijui nitamfanya nini, lakini nipe uponyaji kwanza Mungu wangu.
Vipi? Mbona leo umewahi kurudi? Naongea na wewe Fasheni. Naomba niambie. Hivi huyo mbadala ni dada wa kazi au ni nani kwako? Au ndio tulizo la moyo wako?
Kizibo, mimi nadhani hiyo mada ambayo unaizungumzia hapa sasa hivi tushawahi kuzungumza kipindi cha nyuma, alafu tukaelewana vizuri tu. Unazungumzia mbadala ni nani? Ninakumbuka kipindi cha nyuma nilishawahi kukwambia kwamba mbadala ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na tulifahamiana zamani sana kabla hata sijakuoa wewe. Nasira sio mpenzi wangu, na nataka ukumbuke, nachoka kila siku kuzungumza mada moja tu, na sihitaji kuendelea kujieleza kitu hicho hicho kila siku.
Fasheni, unaniona mimi sina akili, si ndio? Unaniona mimi kama bado mtoto mdogo? Hivi mara ngapi unapenda kumtetea huyo mbadala wako? Mara ngapi unapenda kumkingia kifua huyo mbadala wako? Alafu na kwa nini umsevu mbadala? Umemsevu mbadala ili uprotect jina lake, si ndio? Yaani wewe ndo chanzo cha kufanya mimi niwe naongea sana. Wewe ndo chanzo cha kufanya mimi kila siku kwenye hii ndoa niwe naonekana na mdomo, niwe naonekana mwanamke jeuri, mwanamke nisiyojitambua. Yote ni kwa sababu yako wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja Fasheni. Na ukiweke akilini mwako. Ukiweke wapi? Akilini mwako. Ipo siku hiyo moja ndo utajua kwamba mimi ni nani. Yaani nimekuchoka na roho yako, sijui upo vipi. Nakuchukia wewe.
Kizibo, ina maana bado unaendelea kunipanda kichwani, si ndio? Eh?
Mimi sio mwanaume mjinga. Unajua siku zote hizi waga unaongea, unaboboja maneno kibao. Mimi sijawahi kuonesha makucha yangu hata siku moja. Labda tu nikwambie, ninakoelekea wewe mwanamke wewe, utaniona mimi mbaya. Sihitaji nione upande wangu wa pili. Ipo siku na wewe nikutie makofi, hutokuja kuamini. Mpumbavu mmoja wewe. Na hiyo sura yako ambayo nzito kiasi hicho, wewe, mimi ni mume wako wa ndoa. Sawa? Nilikutoa huko kwenu, nimekutolea mahali, lakini bado unakuja humu ndani kwangu kila siku unanipanda kichwani, mimi nakuvumilia. Kizibo, nakuheshimu kama mke wangu, lakini sihitaji ifike hatua nikuite majina ambayo nilikuwa sitamani kukuita. Nikuite malaya, hauna akili, mpumbavu, jielewi. Sijui unanielewa? Sasa kwa hapa ambapo tumefikia, naomba nifike mwisho. Kuanzia leo hautaona nanyanyua mdomo wangu kubishana na wewe. Nitafanya majukumu yangu kama mwanaume, kama mume wa ndoa. Hivyo basi sitojibu tena matusi yako, kelele, kebehi zako ambazo unazileta ndani ya nyumba hii, ila nitasimamia msimamo wangu kama baba mwenye nyumba. Nitakupenda, na kama ukitaka kuongea, wewe ongea tu, nitakupa nafasi, lakini sitabishana tena na wewe.
Huu msitu haunihitaji tena, kwa hiyo siwezi kuendelea na hii safari. Hivyo nyie subirini hapa, kuna mtoto mdogo atakuja ambaye anaweza kuwaongoza kwenye hii safari. Mimi miaka yangu ni mingi sana, na ndio maana huu msitu umenikataa. Mnisubiri hapa.
Samani, kwani una miaka mingapi? Mbona unaonekana uko sawa na sisi?
Nina miaka 300.
Na safari.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,